Mtazamaji, wengi wa Wakenya wameanza kuweza kumkosoa yule ambaye ni waziri wa biashara hapa nchini Kenya, namzungumzia Moses Kuria kutokana na matamshi yake ambaye anasema kwamba atakufa siku ya Jumatano ikiwa ni tarehe 19 kisha azikwe siku ya Jumamosi. Ni matamshi yake yule ambaye ni waziri wa masuala ya viwanda na biashara hapa nchini Kenya, namzungumzia Moses Kuria. Na baadhi ya Wakenya sasa, kulingana na ule ujumbe ambao Kuria aliweza kupachika kwenye mtandao wake wa Twitter, sasa Wakenya wanajaribu kulinganisha kwamba huenda Moses Kuria alikuwa anamaanisha kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kwamba huenda atakufa siku ya Jumatano na azikwe siku ya Jumamosi. Hii ni taarifa ambayo imeweza kuzua gumzo mtandaoni, ambapo baadhi ya Wakenya wamemlaumu vikali yule ambaye ni waziri Moses Kuria kuhusiana na matamshi yake mabaya, ambapo anasema kwamba atakufa Wednesday ikiwa ni tarehe 19 kisha azikwe Saturday ikiwa ni tarehe 20 na ama ikiwa ni tarehe 29. Na ni taarifa ambayo wengi wa Kenya wameanza kuikosoa vikali, wanasema kwamba huenda Moses Kuria analenga kuweza kumaliza kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, wengi wakisema kwamba huenda serikali ya Rais William Ruto inapanga njama ya kuweza kumwangamiza Raila Amolo Odinga. Baadhi ya viongozi wanasema kwamba huenda serikali ya Kenya Kwanza inapanga kuweza kumkamata Raila Amolo Odinga, kuweza kumtia mbaroni, ama watafute yule ambaye ni sniper aweze kumaliza Raila Amolo Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii na kuhusiana na ujumbe huu wake Moses Kuria ambaye sasa amesema kwamba ama ujumbe wake ambao aliweza kupachika kwenye mtandao wake wa Twitter ambapo alisema kwamba atakufa Wednesday kisha ataweza kuzikwa Saturday ikiwa ni tarehe 29. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, kwa sababu wengi wa Wakenya wanasema kwamba kiongozi wa haiba ya juu kama Moses Kuria hafai kuweza kutamka maneno kama hayo ama kuchapisha kwenye mtandao taarifa kama hizo ambazo huweza zikazua maandamano makubwa hapa nchini Kenya.